Mchezo umemalizika, bila shaka mchezo ulikuwa mgumu. Singida wamekupeni game tough, test tumeiona na imetupa taswira kuelekea mchezo wa robo wa nusu finali wa CRDB. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwako, lakini pia unaona ugumu?
Kwanza niwapongeze Singida, wana kikosi kizuri sana, na Singida wakiwa serious na mechi wanatoa game tough nzuri. Umeona leo wao wametoa mchezo mzuri sana, yaani game ilikuwa nzuri sana. Segi Pocom wao, Asabada wao, bonge moja ya mchezaji. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anasumbua kwenye eneo la kiungo. Ni timu fulani ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa sana. Asabada, Elvis Rupia, Tabita Anton, unaona wanavyocheza. Morris Chuku kwenye maeneo yao fantastic. Ni timu bora sana. Lakini wakikutana na Yanga, si ugonjwa gani unawapataga? Yaani Singida hii ingekuwa ikikutana na Yanga, Yanga anakufa bao 3 mpaka bao 4. Leo naona sio tulikuwa tunaomba dakika ziishe. Yaani tulikuwa tunaona leo dakika ziishe. Zile dakika 5 refa kaongeza. Benchi zile tumesimama mashabiki wote tumeshauti. Tutamani refa aongeze dakika 2. Ni kwa sababu ya aina ya ubora ambao wameonyesha leo Singida. Nimependa namna ambavyo wamekuwa wapinzani wa kweli. Wameonyesha mpira, wamecheza vizuri, nasi tumecheza vizuri, ingawa tumetoka kwenye mechi ngumu, mechi ya fainali, wachezaji wengi walikuwa wamechoka, umeona mtu kama Steven Desse Mukwala, unaona hata leo Jean Charles Ahoua mikimbio haikuwa bora kama fainali. Umemaliza kucheza fainali leo, unakaa siku ya kwanza, unapumzika siku moja, unakutana na mechi yenye intense kubwa kama hii. Obvious huwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo nishukuru tu kwa kupata hii alama 3 kwa bao 1, otherwise tungepoteza mchezo. Ni Mungu tu amesaidia na ubora ambao tulikuwa nao hatimaye tuweza kupata alama 3. Kikubwa tunashukuru Mungu kwa mchezo wa leo, isipokuwa ratiba yetu imekuwa ni ngumu sana. Wewe fikiria baada ya fainali timu imepumzika masaa 24 tu kuelekea mchezo wa leo mgumu dhidi ya Singida Black Stars ambayo imeshajihakikishia nafasi ya kucheza kimataifa msimu ujao. Singida ni wazuri sana, wana quality wachezaji wote, lakini nimemtoa kwenye heshima mchezaji Jonathan Sowah. Leo hakuwa muungwana. Obviously mmeona matukio mengi ambayo amecheza sio matukio ya kimpira. It is not professional. Yaani amecheza mpira kama vile anacheza Ndondo Cup, mpira wa kihuni. Anakanyaga wachezaji ovyo, alafu anajigamba kabisa, yeye nimekanyaga, unasemaje? Ana shout na mashabiki. Of course professional player hataki kuwa vile. Nadhani uongozi wa Singida Black Stars ni wakati wa kukaa na Jonathan Sowah kumwambia aina ya mashabiki tuliopo, huruka tulionao hapa Tanzania, vile sivyo ambavyo anatakiwa kuact mchezaji mkubwa kama yeye. Ni mchezaji mzuri lakini nidhamu tu leo hakuwa nayo. Otherwise mchezo ulikuwa ni mzuri, tumefurahi mchezo umekuwa bora na hatimaye tumetoka na alama 3. Tunajipanga kuelekea mchezo mwingine dhidi yao. Mchezo wa pili utakuwa mgumu sana sana. Kama kuna maeneo ambayo mwalimu Fadlu anataka kurekebisha, kwanza ni eneo la kiungo ambalo linaonekana kuzidiwa na Segi Pocom, Asabada pamoja na Marouf Tchakei ambaye alitoka kipindi cha kwanza baada ya kuumia. Eneo lingine la kufanyia marekebisho ni eneo la mbele. Kuna finishing. Umeona tumetengeneza nafasi 4, lakini nafasi moja tu ndio ambayo Steven Desse Mukwala ametumia kufanya kuweza kumaliza bao. Lakini tulikuwa tuna uhakika wa kupata mabao mawili mpaka matatu siku ya leo kama eneo letu la ushambuliaji lingekuwa na hatari. Kwa hiyo maeneo ya kufanyia homework mwalimu kuna uwanja wa zoezi ni eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, lakini pia eneo la defensive ambao muonekano alikuwa bora sana kuifungua defense yetu kulikaribia lango. Zingeongezeka kama dakika 10 hapa leo, inawezekana tungeongea mengineyo kabisa.
Dokta, nikurudishe nyuma kidogo. Juzi Young Africans walikuwa na shughuli Kahawa Day wakifurahia nyewe kufungwa, kukosa kombe, na jezi za Berkane zimevaliwa pale. Kwako umelipokeaje tukio hili likiongozwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe?
Sio tukio zuri wala sio tukio la kimchezo. Yaani kote wewe hali unajua mpira wa Afrika jinsi ulivyo. Wewe ulishakwenda Morocco kawakuta Raja Casablanca wanasherehekea na wapinzani wanaofunga Wydad Casablanca. Huwezi kukuta. Leo kiongozi wa klabu kama Ally Kamwe anavaa jezi ya RS Berkane. Kwanza ni utovu wa nidhamu, pili ni ukosefu wa weledi na maarifa. Wewe ni klabu, ni kiongozi wa klabu, manake ni representative wa brands zote ambazo zinaidhamini klabu yako. Manake wafikiri GSM wanajisikiaje? SportPesa ambao wanaidhamini Yanga Afrika wanajisikiaje? Manake wamenyimwa haki ya kuwa entertain au ya kuwa promoted na afisa habari wa klabu ya Yanga. Leo unavaa brand ya timu nyingine sio kuhusu. Ni ukosefu wa maarifa. Ally Kamwe kitu ambacho kifanya sio cha kiungwana, sio cha kimchezo. Utani wetu wa Simba na Yanga uendelee kuwepo, upinzani wetu wa jadi wa Simba na Yanga uendelee kuwepo, lakini sio kwa mizania hiyo. Leo naandaa Kahawa Gwara na unaandaa party ya kwenda Zanzibar kusherehekea na Waarabu. Okay, yes, wametufunga na taji wamechukua. Wewe unalipwa shilingi ngapi baada ya sisi kufungwa? Wewe unalipwa shilingi ngapi baada ya sisi kutolewa na Waarabu RS Berkane? Vitu ambavyo wanapaswa kufanya wakina Mwalimu Yanga wale na wakina hawa wakina Godi Yanga mbona ndevu kama za mchicha kama za kwangu na wakina Kevo, yeye anafanya msemaji level kubwa, msemaji ni level kubwa tena kwa klabu kubwa kama Yanga Africa. Yanga Africa ni moja ya klabu kubwa Tanzania, unaelewa vizuri. Leo unakuja kuidhalilisha, unavaa jezi ya Waarabu, unakuja kwa hawa kahawa za vijiweni, unafanya sherehe Simba kunyang'anya taji. Aibu kubwa, very shame, ni aibu kubwa. Na hata bosi wako wamwambia, yaani kitendo ambacho kifanya Ally Kamwe sio kitendo ambacho kinatakiwa kufumbiwa macho, ni kitendo cha hovyo, sio cha kiungwana, na anapaswa kurudi darasani ajifunze namna ambavyo anaweza akatoa utani ambao utani wake hauathiri brand ambayo anazisimamia ambazo yeye kama msemaji wa klabu yake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi Yanga Afrika hawana kichaka cha kujifikia. Sisi ni bora kushinda wao. Msimu huu hawakuwa bora, ndio maana wameishia hatua ya group stage. Sisi tumekuwa bora, ndio maana tumefika finali na leo tumecheza mechi nyingine, tunajiandaa kucheza nusu finali tarehe 31 dhidi ya Singida na hatimaye kwenda lini? Kwenda finali ya FA. Msimu ujao kombe la CAF linakuja Tanzania.
Mohamed, wakati Simba Sports Club, Da Young Africans
Bana, nipo na mtoto wa Kashogi tupige naye story hapa. Yeye ni shabiki wa Simba, mara nyingi amekuwa akija uwanjani kushuhudia mchezo wa Simba. Mambo, uko poa?
Poa. Ndio.
Umeshuhudia mechi leo, kipi kimekuvutia leo?
Ndio. Vile goli lilivyofungwa. Lile goli lilikuwa yani la kijinga sana. Alafu mechi iliyopita refa cha kwanza Mwarabu, alafu refa kapewa hela, alafu au Berkane wamechimba madawa. Wamefanya njia tatu ili isipowezekana kuna plan B, ili isipowezekana kuna plan C.
Kwa Berkane wamewajua Simba,
Ndio.
lakini si Berkane wana uwezo
Yaani wametufunga magoli mawili mechi iliyopita, lakini sisi tungekuwa na magoli manne kwa sababu faul mbili zimekataliwa, alafu goli halali limekataliwa, jumlisha ile goli moja, magoli manne, tungekuwa na magoli manne.
Lakini leo Mukwala amefunga, una nini la kumwambia?
Eh?
Leo Dese Mukwala hapa leo amefunga goli, unamwambiaje?
Amefunga vizuri sana. Lile goli ni la kijinga kwa sababu kipa yani umempita, alafu lile goli nimelipenda sana.
Kwa nini? Umelipenda sana.
Ndio.
Neno moja unaweza kumwambia nini Ally Kamwe? Unamwambiaje Ally Kamwe? Msemaji wa Yanga.
Yanga wanakuja, watake wasitake, wanakuja kucheza,
Yanga?
wanakuja kucheza Mkapa, watake wasitake, wanakuja,
Lakini wamesema hawachezi.
watajua wenyewe, ndio watakuja tu.
Lakini Yanga wakija sio watakufungeni?
Hawatufungi ng'o, hawatufungi ng'o,
Kwa nini Yanga wasikufungeni?
kwa sababu sisi tuna uwezo mzuri sana na tunacheza vizuri sana na tunawaweza, tunawaweza.
Mnawaweza Yanga?
Ndio,
Kwa nini mnawaweza Yanga?
kwa sababu nani, Mkwala anacheza vizuri, alafu Mpanzu atawafunga.
Ndio. Yanga.
Ndio,
Panzu
atawafunga Yanga.
unasemaje?
Mpanzu atawafunga Yanga.
Ndio maana Yanga walete sasa timu.
Eh?
Yanga sasa wasipoleta timu
Watajua wenyewe ndio wataileta.
wataleta timu.
Ndio.
Ngoja tuongee na kaka. Njoo sasa Ozil. Njoo sasa Ozil tuongee sasa. Ozil unaogopa nini leo? Shwari.
Shwari.
Umeona boli?
Ndio.
Unazungumziaje timu Simba yako?
Simba ni timu nzuri sana. Tuna uwezo mkubwa sana wa kwenda kumfunga Yanga. Na yule Mukwala ana kiwango kizuri sana.
Na unazungumziaje Simba yako? Leo mmemfunga Singida.
Simba na kiwango kizuri sana. Na tunategemea hichi kiwango kitaendelea kuwa kizuri hadi msimu kuisha na kuendelea. Na tutaweza kushinda makombe mawili msimu huu kama sijakosea.
Makombe gani mawili ambayo tutaweza kushinda msimu?
Ni kombe la CRDB na NBC Premier League. Na Yanga tunaenda kummaliza ili tuchukue ili NBC. Na tunamaliza kuchukua CRDB pia. Wajiandae kwa kipigo halisi.
Lakini Yanga amesema yeye acheze.
Lazima aje. Na hata asipocheza tutachukua pointi 3 tunabeba kombe. Kwa hiyo hapo iwe waje wasije, si hapo tayari tumeshachukua pointi 3. Kwa hiyo hapa hatuna wazo lolote.
Mechi inayofuata mnacheza na Singida nusu finali, kombe la CRDB ambao umesema pia mnataka mlichukue. Lakini Singida leo mmeona bado kidogo wawafunge.
Ndio, na kiwango kizuri na amejitahidi sana mechi hii. Lakini naaminia Simba kwa wataweza kuchukua ushindi katika mechi ya nusu finali kwa kuwa na kiwango kizuri sana hivi karibuni. Kwa hiyo nategemea Simba atafika finali na kulibeba kombe.
Neno lako kwa Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga?
Ajiandae kutafuta sababu hapo. Kwa nini amefungwa? Ajiandae kutafuta sababu kwa nini amefungwa.
Uogopi Yanga?
Tuwaogope nini na hichi kiwango chetu? Hatuwezi kuogopa na hichi kiwango chetu.
Uogopi Chama?
Hatuogopi. Sisi tuna Mpanzu, tuna Mukwala, tuna Kibu, tuna Ngoma, tuna Kagoma, tuna Hamza, tuna Kamara. Yaani timu yetu ina experience na wanajua nini cha kufanya katika mechi hiyo.
Shukrani.
Asante.